Habari mtazamaji wa Raji Fun TV, natumai uko poa kabisa, na huu ni ule muda mzuri kabisa kwako wewe. Umetulia, umechill, aidha uko nyumbani au uko kazini au uko safarini au labda uko sehemu popote pale ulipokaa, na umeamua kuchukua muda wako na kuendelea kututazama sisi mwanafamilia wako bora kabisa wa Raji Fun TV. Na sisi bila kinyongo, bila ajizi, tunaendelea kukuelimisha, kukuhabarisha na kukujuza yale mawili matatu ambayo yalikuwa bado hayajakufikia kwa wakati zaidi.
Tuisila Kisinda, winga wa AS Vita ya DRC Congo, ameweka wazi kuwa wala haoni shida yoyote kujiunga Yanga, kwani ni klabu kubwa sana Afrika. Yanga kupitia mkurugenzi wake wa uwekezaji wa JSM Engineer Hersi Said hivi karibuni alisema kuwa watashusha vifaa vya maana kabisa katika usajili wa timu hiyo msimu ujao, akiwemo winga tishio kabisa anayetoka katika ligi tano bora barani Afrika. Akizungumza moja kwa moja kutoka Kongo, Kisinda alisema kuwa yupo tayari na ameshafanya mazungumzo na Yanga, na kama mambo yataenda sawa, yupo tayari kujiunga na timu hiyo kuitumikia msimu ujao. Nilishafanya mazungumzo na Yanga juu ya wao kunisajili. Kila kitu kipo vizuri, japo mazungumzo hayajakamilika, lakini naamini huko mbeleni yatakaa sawa, kwa kuwa hata dirisha la usajili bado halijafunguliwa. Tuisila aliendelea kusema kuwa kujiunga Yanga sio tatizo kwangu, kwani ni timu nzuri na kubwa sana barani Afrika. Hivyo sitakuwa na kipingamizi chochote kuichezea, na baada ya kuhusishwa nayo nimeanza kuifuatilia kwa undani zaidi, nimegundua kuwa ni timu nzuri sana. Kisinda mwenye umri wa miaka 20 anamudu kucheza nafasi za winga zote, yaani upande wa kushoto na upande wa kulia. Anakumbuka vyema zaidi baada ya kuifunga Simba bao moja katika ushindi wa mabao 5 katika mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika uliofanyika huko nchini Kongo mwaka jana. Mtazamaji wa Raji Fun TV, nikukumbushe tu kitu kimoja kwamba usisahau kusubscribe channel ya Raji Fun TV ili uendelee kuwa mwanafamilia bora zaidi na uendelee kuwa karibu nasi zaidi.